Yuboxtv.
Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku maarufu kama Musukuma ametembelea miradi mitatu katika jimbo lake ambapo amegundua kusuasua kwa miradi hiyo, chanzo kikiwa ni utendaji kazi mbovu na ufuatiliaji wa miradi hiyo. Katika kata ya Kakubilo ametembelea kituo cha afya cha kata hiyo ambapo ujenzi unaendelea kwa kusuasua pia, licha ya kuwa pesa za CSR kutoka Geita Gold Mining kiasi cha shilingi milioni 400 zimekabidhiwa, lakini kazi bado haijakamilika, huku kilio cha mbunge Musukuma kikiwa bado ni mkurugenzi kutowajibika.
Huu ndo ujenzi unaendelea chini ya mkurugenzi Wanga. Nikisema mimi nina matatizo msifikiri namuonea. Hapa tumeweka milioni 400. Huu ujenzi unaouona hawa wananchi ni mashahidi na diwani yuko hapa. Ni shilingi ni milioni 400 zitatumika, na huu ujenzi hapa una miezi miwili. Wananchi wamekuja hapa, wamefanya kazi, eneo liko hapa, GGM wameleta vifaa vile pale. Lakini usimamizi, hili jengo ndo maabara inajengwa. Unaweza kuona jengo la serikali liko design hii, na huu msingi una miezi miwili. Sio kwamba hatuna hela, tuna milioni 400 hapa kwenye kituo hiki tumeleta. Tulikubaliana tuweke hela nyingi ili kituo hiki kianze kuhudumia, kwa sababu kijiji hiki ni moja ya kata kubwa sana kwenye jimbo la Geita. Sasa unaweza ukajiuliza, mimi nikiwa mkali watu wanasema namuonea, sijui tuna uadui. Milioni 400 ziko hapa, na huu ni ujenzi wa mtu mwenye digrii ameaminiwa na rais kuwa mkurugenzi. Jengo la milioni 400 hili hapa, na hakuna usimamizi, ni mabishano. Tunapata kwa mwaka sisi bilioni 4.5, tunagawana na jimbo la Busanda. Sisi kwa mwaka huu tuliamua kutengeneza vituo vya afya viwili, lakini pamoja na soko kuu la Nkome. Mpaka leo hii GGM wanagoma kutupa pesa ya mwaka 22 23 kwamba hatutapewa bilioni 4.3 kwa sababu hizi tulizonazo mkurugenzi hajazitumia. Sisi halmashauri tuna zaidi ya miezi 6 tumeidhinisha hizi pesa, swaga zinaendelea na maneno tu. Yaani ni mtaalamu wa mitandaoni, lakini unaona hili jengo ni milioni 400. Waziri wa TAMISEMI njoo na hili nataka niseme mimi kama mbunge sitakubali kupoteza bilioni 4.5. Wana logic ukiangalia kwamba hawawezi kutupa hela kwa sababu hatujatumia zile bilioni 4.5.3 zingine. Wenzetu Geita mjini tunaogawana nao asilimia, wao wako asilimia 70. Sisi ndo tuko asilimia 5. Kwenye kitabu inaandikwa tuko asilimia 25. Hii hapa. Mtu amesoma anajua kujumlisha hesabu. Narudia tena tuchunguze hata vyeti vya mkurugenzi wangu. Kweli msomi unaweza ukafanya vitu kama hivi? Hapa tunajenga jengo kubwa sana la mama na mtoto. GGM wameleta haya material. Unaona mpaka yanaharibika, yanaenda na maji. Huo udongo wa kujaza mpaka unaharibika. Mkurugenzi anakuambia kazi zinaendelea kwenye ripoti. Hii ni kituo kinajengwa kwa milioni 400. Hapa kuna jengo limepimwa kubwa la mama na mtoto.
Angalau tumeomba tu kwamba angalau wafungue basi hata tofauti na kituo cha afya, wafungue kama zahanati. Population ya watu ni wengi kwenye zahanati yetu wanaelemewa, lakini umeona hata jengo mpaka limeanza kuchakaa.
Mimi Mheshimiwa Diwani, lengo la kukubaliana kukuwekea milioni 400 hapa, tulitengeneza mchakato mzuri, wewe mwenyewe ukiwa mashahidi na baraza tikapitisha kwamba kulingana na wingi wa watu hapa, hii zahanati inazalisha watu karibu 50 kwa siku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni si rahisi kutengeneza zahanati kwa zahanati. Hili jengo tukiongeza majengo matatu manne, tumepewa milioni 400 hapa.
Ndio.
Milioni 400 ya kitandazo majengo hapa. Hiki ni kituo kabisa kikubwa cha afya.
Na katika kata ya Nzera ambapo ujenzi wa shule ya mfano iliyotengewa pesa milioni 600 na serikali, ikiwa pesa zilizopokelewa ni shilingi milioni 470, ujenzi unaendelea kwa kusuasua, mabati hayajafika, wafanyakazi hawalipwi na kazi haziendelei.
Watu tunafanya kazi hadi wiki 3, pesa hamna, unaona.
Kama unavyoona mradi unaendelea, tumeshapiga mbao pale, lakini mpaka leo hii mbao zimepauka, dawa hamna, bati imekuwa shida. Ukiangalia mengine majengo ndo yako kwenye foundation pale, tofali hamna, mchanga hamna, kuna vyoo kule kokoto hamna. Kwa hiyo ni kazi haishi kwa wakati.
Inahitajika bati rangi ya kijani, lakini sasa hilo ndio wanalifanyia kazi, wameenda mpaka Mwanza. Sijui Sio kuna upinzani pinzani, sasa wanapingana pingana, mara hazipatikani hizo bati za nani za rangi ya kijani, zinapatikana nyeupe. Sasa hapo inakuwa ni shida. Yaani hili darasa lina muda mrefu mpaka mbao zitakuja kupinda. Rangi sasa hivi imeisha kabisa, imenyeshewa na mvua mpaka wiki karibia tatu.
Naomba tu viongozi watuelewe. Unaweza ukaona haya majengo yana mwezi mzima hapa, yamemalizwa kujengwa, yakapauliwa, yakawekewa dawa. Unaweza ukaona rangi imeshaanza kuisha, mbao zimeanza kupinda. Kuna msuguano wa kununua mabati. Ofisi ya mkurugenzi wanataka wanunue mabati kwa shilingi 71,000, wakati mabati yanauzwa shilingi 40,000 hapa Geita tu, waje kiwanda cha Waja Mabati. Lakini Mwanza pale Kiboko yanauzwa 41, yanafika mpaka hapa kwa shilingi 42,000. Lakini hapa imeletwa BOQ inataka wanunue bati kwa shilingi 71,000, bei ambayo haipo kabisa kwenye kanda hii ya Ziwa. Ukimwambia mtu umenunua bati la shilingi 71,000 ni kitu cha ajabu sana. Lakini kwenye halmashauri yetu tulipata shule mbili, shule hii ya Nzera na shule ya Katoro. Ukienda shule ya Katoro almost wanamalizia na wamenunua mabati kwa shilingi, injinia huyo huyo na mkurugenzi, bati limenunuliwa shilingi 47,000, lakini huku wanataka tununue mabati kwa shilingi 71,000. Sasa mimi kama mbunge siwezi kukubaliana na upigaji wa rejareja. Mkurugenzi kila siku anakuja kukagua, huoni design kama hii. Hebu angalia hata mfano tu hapo, angalia. Hili ni darasa, hilo ni darasa, choo hapo, wakati kiwanja kina heka 10 na kitu kwenda mbele. Yaani mwanake hawa watoto wakija kujisaidia humu mwezi mzima, hii shule itakuwa inanuka kinyesi. Una wataalamu, una injinia, na mkurugenzi, na wasiwasi na hizi shule zao mimi. Hivi wana elimu kweli au na wenyewe elimu yao ni ya kuungaunga? Na kwangu jengo lile waziri amekuja hapa tukamwahidi tarehe 30, mkuu wa mkoa akiwepo, kamati ya ulinzi ikiwepo ya mkoa, haya kamati ya ulinzi ya wilaya ikiwepo na DC, lile jengo lile pale miezi miwili. Tunasuasua tu, hamna kokoto, wakiumbwa vifaa wanatokea huku wanaingilia huku, na pesa ipo. Tuna zaidi ya bilioni 1.2 iko mpaka karibia mwezi wa 6 huu tunayo ndani. Halafu mimi nitacheka na watu wa design kama hii. Sasa nipoteze ubunge wangu. Mimi kazi yangu ni kuambia wananchi rais ametupa hela. Swala la kusimamia na kujenga ni mkurugenzi, mimi sio engineer. Mimi ni mbunge. Uwezo mdogo, hii halmashauri ni heavy duty. Kama ni halmashauri, chagueni halmashauri ndogo, pelekeni hawa watu akili zao hazimo. Haziwezi kusimama na msukuma hizi akili. Na ni sina wasiwasi, yani namuomba sana waziri wa TAMISEMI akague vyeti vya mkurugenzi wangu wa halmashauri. Ninaamini elimu yake na yeye ni ya kilachi kilachi ya kuungaunga. Huwezi ukawa una elimu ukashindwa kusimamia vitu kama hivi. Sasa mimi nikipiga kelele wanaona kama naonea. Nyie si mko hapa, mnaona tuko sawa.
Hatuko sawa kabisa.
Mnajenga, mnamaliza, halafu mpaka ambao zinaanza ile nyumba si mlikuwa mmepaka rangi ya mabati ya mbao. Imeenda wapi?
Imeisha na hiyo imeisha na ile.
Na mkurugenzi anakaa hapa kila siku anapita hapa.
Kwa upande wa jengo la halmashauri ambalo katika ziara ya waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa, mkurugenzi wa Geita Vijijini aliahidi kufikia tarehe 30 mwezi wa 3 ujenzi wa jengo hilo litakuwa limekamilika, lakini hadi hivi sasa bado halijakamilika, na tatizo la mbunge Musukuma akilia na mkurugenzi akisema bado hawajibiki ipasavyo katika jimbo lake.
Na jengo lako lile uliloahidiwa linaisha mwezi wa 3. Lile pale ofisi ya halmashauri. Ndio kwanza watu wanasimika nguzo. Sasa kama nimedanganywa Musukuma, wanadanganywa wananchi wangu, mwakilishi wa rais, msimamizi wa TAMISEMI, waziri umepigwa kanyanga na wewe uliambiwa tarehe 30 mwezi wa kwanza tunawezeka lile pale bado boma. Utakuja sana mheshimiwa waziri. Mimi
Aidha, katika ujenzi wa kituo cha afya cha Wilimilwa hali ni ile ile.
tumetoka kukagua kituo cha afya Kakubilo ambacho kina miezi miwili ndo anaanza msingi na keshi ipo hela. Hapa tuna miezi miwili toka tumeanza, tumepitisha hela miezi 6 iliyopita. Yaani tunaingia bajeti nyingine, ujenzi ndo kwanza unaanza. Hakuna msimamizi wala hakuna fundi site. Na hela keshi ipo. Na msongamano wa hiyo hospitali ni mkubwa kama mnavyoona. Sasa unaweza ukaona ukisoma kwenye taarifa unaambiwa tuko 25%. Halafu unakuta majamaa wamesimama wala hamna fundi. Wanalia hela, hela ziko kwenye akaunti. Majengo yote haya mawili. Lile jengo tulijenga halmashauri. Naona tena linakarabatiwa kwa juu. Sasa sijui litakuwa na hesabu gani. Huo ni msingi ulijengwa kwa nguvu za wananchi. Wakati Mama Samia ametuletea hii hospitali hapa. Tulijenga kwa nguvu za kaja mtu kujaradia, sasa sielewi next kifuatacho ni nini. Lakini huu mradi ni katika ile bilioni 4.3.
Ambazo tunapata kutoka serikali, kutoka mgodi wa GGM hazijatumika mpaka leo, tunanyimwa tena za mwakani.
Yuboxtv,